Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Waziri wa Habari na Mawasiliano William Kabogo amekana madai kuwa serikali kupitia wizara yake ina nia ya kuzima mawimbi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Akizungumza saa chache baada ya mahakama kuamrisha serikali kutozima mitandao ya kijamii wakati wowote hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani isikizwe na kuamuliwa, Kabogo amesema serikali italinda haki za wanahabari na kuwasihi kutoa kwa uhakika. Licha ya hakikisho hilo, viongozi wa sekta ya wanahabari wamesimulia mazingira magumu ya utendakazi vikiwemo vitisho, dhulma na unyanyasaji hasa kutoka kwa asasi za serikali. Kwenye ripoti ya mwaka huu kuhusu uhuru wa wanahabari, Kenya imeorodheshwa nambari 117 kati ya 180 duniani kutokana na madhila wanayopitia wanahabari. Haya yamesemwa wakati wa kongamano la siku mbili la wanahabari ambako Baraza la Wanahabari MCK lilizindua mwongozo mpya wa mienendo ya wanahabari.
And a bright future ahead for the media.
The other things, obviously, the introduction. Kwa hivyo ukiangalia special Kenya gazeti ya jana, kuna the new code of ethics. Mfundishe wanafunzi the right things, sio?
Just recently, CA threatened to revoke the broadcast licenses of the Standard Group PLC over a debt. There have been allegations of threats to shut down media houses. The BBC was barred from privately screening its Blood Parliament documentary. These actions point to a disturbing pattern, an erosion of press freedom, and an attempt to intimidate and silence the media. Our ranking on the RSF World Press Freedom Index has dropped from position 102 in 2024 to 117 in 2025. That sharp decline reflects the harsh reality on the ground. The threats to media independence are real, growing, and urgent.
The code has taken a bit of time to reflect about new technologies, artificial intelligence, national values, and of course, child protection, with a little beef up on matters gambling and all that. And I believe that we are all, as Kenyan population increases, more media outlets increase, we are going to be reflecting and seeing how best to perform our work in the media.
So as I was speaking to this journalist, one of them said, "Sasa wewe, what are you going to do about social media na vile kuna mambo mingi na nini?" And without thinking much about that question, I said, "Look, we have to be responsible. No, inasemekana wewe unaweza zima radio." And I said to him, "Government has capacity to switch off. But we do not have the intention to ever switch off anyone because there's freedom of expression.